Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwenu Waislamu na yeyote aliyeamini Mungu na mtume na mpaka siku ya mwisho. Ndugu yangu Muislamu na hata usiokuwa Muislamu, ulimwengu huu Mwenyezi Mungu ameumba watu wote. Wakristo Mungu kawaumba, Waislamu Mungu kawaumba, Wayahudi ni Mungu kawaumba. Na baada ya kuumba Mwenyezi Mungu, kazi moja tu alitaka watu wote wamwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini hata ukikataa kumwabudu Mwenyezi Mungu, Mungu hakunyimi riziki, Mungu anakupa, kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu hayupo kwa ajili ya kumwadhibu mtu duniani. Adhabu za Mungu wanadamu wote watazipata siku ya mwisho. Na chanzo cha adhabu ni pate roho inapotoka kaburini na kisimamo cha mwisho siku ya Kiyama. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watakaoelekea katika maamrisho ya Mungu na kuacha makatazo aliyokataza Mwenyezi Mungu. Leo nataka niseme kidogo, niko katika channel yako ya Sheikh Mwaipopo TV, na mimi mwenyewe kwa jina naitwa ni Saidi Mwaipopo, ni mhubiri wa dini ya Kiislamu. Mhubiri ina maana kazi yangu kubwa ni kuhubiri watu wamche Mungu, waingie katika Uislamu. Katika Ukristo kuna watu wanaitwa wainjilisti, wachungaji, yani mapastors, wazungu wanaoita wengine maskofu au kwa jina la kizungu mabishop. Kazi yao kubwa na wao ni kuwahubiri watu, kuwatoa katika kwa imani yao na wao, na mimi kwa imani yangu, na kwa imani ya Wakristo kumtoa mtu kwa shetani, kumleta mtu kwa Yesu ili akapata ufalme wa Mungu. Kwa imani yao na mimi imani yangu. Kwa mujibu wa nchi hii imetoa uhuru mkubwa sana na kuheshimu mawazo ya kila mtu. Na ndio maana unaona paka Masai wanavaa rubega, serikali hawaingilii. Masai anatembea na sime, ni utamaduni wake. Yaani serikali inamheshimu. Sasa leo nitagusia mada moja ya uzalendo. Mada moja ya uzalendo, na binadamu ukikosa uzalendo hata dini yako sidhani kama utaiheshimu, uwe Muislamu uwe Mkristo. Jambo la kwanza ni uzalendo. Na ndio maana hata Biblia ikasema mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapasa ziheshimiwe. Qur'ani imeshaeleza siku nyingi mambo hayo, ikasema Mwenyezi Mungu yeye ndio mpa ufalme amtakaye na humnyima ufalme amtakaye, humuinua anayemtaka na humshusha anayemtaka. Na hata riziki ni hivyo. Kuna watu wanahangaika usiku na mchana, wanafanya vibarua, tena wengine wamesoma, wana madegree, wana masters, lakini wallahi wa billahi, na Mungu ni shahidi, hajawahi kupata milioni 5 ya pamoja na masters yake. Yani ya pamoja ile, hii ndio milioni 5 ya kwangu na masters yangu kichwani, hajawahi kuishika. Hata kama amejenga, anajenga kwa kuungaunga milioni, milioni 2, milioni 3, milioni 2.5. Anaungaunga tu. Na anasomesha watoto, Mungu anatia uzito kwa kile anachopata. Na kuna watu ni darasa la 7 tena feli azima shuleni walikuwa ni vilaza kabisa. Lakini Mungu kaamua kuwapa neema ya maisha. Kila wanaloshika Mungu anatia baraka linakuwa. Huyu ndiye Mungu. Kwa kila mmoja Mungu anampa kile alichomkadiria na alichokitaka Mwenyezi Mungu. Sasa nataka nizungumzie kidogo uzalendo. Na mimi nafikiri kwamba Watanzania wengi labda ni samani kwa kutumia lugha hii, sio kwamba nawatukana. Inawezekana wengi wetu hatutembei. Kuto kutembea nako kunaweza kuwa ni shida. Na historia ya nchi yetu watu wengi hawajui. Kumekuwa na baadhi ya watu wanalishwa maneno ya chuki. Na mimi nataka niwaambie Watanzania hivi, kusema kote huku kwenye vyombo vya habari, ma YouTube yamekuwa mengi, ma television mengi, ma radio, kila takataka za kuweza kusemea watu. Ni kwa sababu nchi yetu ina demokrasia, ina uhuru wa kweli. Lakini watu wajue hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Watu walijue hilo. Hakuna uhuru usiyekuwa na mipaka. Naomba ili watu walijue. Sasa nataka nizungumze jambo hili la uzalendo. Naona nchi nyingi za Kiafrika zinaporomoka kwa kukosa uzalendo. Ndugu zangu, Tanzania ni nchi moja nzuri sana. Na wallahi wa billahi wa tallahi, Mungu ametujalia kupata viongozi wenye busara na wenye maarifa makubwa sana.
Na hususan akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Japo kwa wengine ukitaja hivyo wanataka utaje mabaya tu. Ukichagua mabaya unaweza kukuta mabaya ni mawili, mema ni 80. Mabaya mawili, mema ni 98. Sasa kwa akili ya kawaida nikaone mawili haya mabaya ndiyo yanafaa kuzungumzwa, niache 98. Itakuwa mimi ni oppress. Na kiongozi hufai kuangalia mabaya. Hata Mungu angekuwa na dili na mabaya tu ya wanadamu, hakuna mwanadamu hata mmoja angeenda peponi. Yaani huyo Mungu anayetupa riziki, aliyetuumba, angedili na mabaya tu ya wanadamu, hakuna hata mtu mmoja angeenda peponi. Sababu hakuna mwanadamu asiyekosea, ila sifa kutokosea ni Mungu na malaika wake. Ndugu zangu, Samia Suluhu Hassan amechukua nchi kutoka mikononi mwa jemedali wakati ule John Pombe Magufuli. Mungu akamchukua, na baada ya kumchukua Rais Samia hakujiandaa kuwa rais, lakini Mungu akamjalia akamsogezea kijiti cha urais, akawa rais. Wakati anakufa Magufuli, nchi hii na nchi zilizozunguka jirani na hata nchi za Ulaya zilikuwa na wingu la korona la hatari sana. Tatizo hilo la korona likapelekea mpaka uchumi wa nchi kushuka kabisa. Baadhi ya nchi ziliharibikiwa kabisa, ikiwemo South Africa, ikiwemo hata nchi za Ulaya. Kwa bahati nzuri, nchi za Afrika ambazo nyingi zinaishi kwa kutegemea misaada. Huu ndio ukweli. Sisi tunatembea Afrika. Afrika nimetembea zaidi ya nchi 30. Zaidi ya nchi 30. Tunaona Afrika, lakini ukiwaambia baadhi ya Watanzania wanapinga. Nataka niwaambie Tanzania kwa Afrika na hapa kwa dini ya Mungu inaweza kuwa ni nchi ya kwanza au ya pili kwa maisha mazuri. Watu kisha maisha mazuri nafikiri watu wote washibe wale milo mitatu. Hakuna. Maisha mazuri ni kwanza ni ule uhuru wa kusema, uhuru wa kuabudu, uhuru wa kwenda unakotaka, uhuru wa kuheshimu haki zako. Hili ndio kubwa la kwanza. Unaweza kuwa unashiba lakini huna uhuru wa kusema wala wa kwenda unakotaka. Ile hela yako ina amani gani? Leo hii Tanzania mtu hata akitaka ashinde anakula, akashinde baa, japo kwa ni maasi ni mabaya kabisa, lakini atajifungia, atakunywa, atatembea amelewa, atafanya starehe anayotaka. Hakuna hata mtu mmoja wa kumgusa, maadamu hajavunja sheria na kanuni za nchi. Sisemi kwamba ulevi ni halali, nazungumzia mfano maovu hayo yanayofanya wale walevi. Nani kavamia basi, kavamia baa. Huo ndio uhuru. Sasa mtu asiyejua atakimbilia Afrika Kusini. Nani kakudanganya Afrika Kusini kuna maisha? Maisha yako wapi Afrika Kusini? Wallahi wa bila, labda kama mtu mshamba hajafika South Africa. South Africa ni yale mabarabara na magorofa tu basi. Lakini wa South Africa wana maisha magumu magumu magumu. Na ushahidi tumeona vijana wengi wa Kitanzania wanaotoka hapa kwenda South Africa, na kama anasema uongo, waseme Mwaipopo uongo. Akiwa na kazi kubwa kinyozi. Yaani hiyo ndio ana kazi kweli kweli kinyozi. Lakini asilimia kubwa ya vijana wa Kiafrika, hasa wa Kitanzania, wa Kenya, ni ujanja ujanja tu wakiwa kule. Na kama anasema uongo na wao wanasikia, watapinga kwa sababu wanapinga. Vijana wangapi tunaona wanakuja kutoka South wamechoka, mtu paka anajuta. Nimekwenda South nimekutana na vijana wamechoka. Wallahi paka mtu anajuta anakuambia la Sheikh Mwaipopo, naona taibu kukupiga mzinga. Mimi niko South miaka 10 lakini sina hata shilingi ya kurudia nyumbani. Imagine utalinganisha na Tanzania? Labda tuwarudishe nyuma Tanzania. Kabla ya uhuru na baada ya uhuru. Kabla ya uhuru Tanzania ilikuwa haina watu wenye degree hata watu 10. Watu 10 wenye degree ilikuwa hakuna. Hospitali kama Muhimbili ilikuwa hakuna. Kwa sababu watu wanadanganywa sana. Na hasa wanaodanganya ni wanasiasa wanaodanganya sana wa Tanzania. Na wengi wa Tanzania wanalinganisha Tanzania na Ulaya. Wewe ukalinganisha Tanzania na Uingereza wakati Uingereza imetawala nusu ya dunia hii. Rasilimali zote za Afrika nzima ziko kwao. Utailinganisha? Samia Suluhu Hassan ameingia, amekuta nchi iko kwenye korona. Serikali ya Tanzania imeficha viongozi karibuni wanne muhimu. Imemfisha rais, makamu wa rais wa Zanzibar amefariki, aliyekuwa balozi Kijazi amefariki, viongozi wengi wamefariki, wamepoteza maisha, mawaziri wamekufa, wabunge wamepoteza maisha, serikali kwa kila mmoja anasema lake. Lakini alivyoingia Rais Samia Suluhu akasema tulieni, tunaanza na Mungu sasa. Mungu ndo amefanya kazi yake, sio mawazo ya kibinadamu. Wallahi na hapa Mwenyezi Mungu, mnyonge mnyongeni, Samia Suluhu Hassan ni rais. Juzi nilikuwa Mwanza, nimekuta ile reli ya mwendo kasi imeshaanza kujengwa. Daraja la Busisi bado asilimia sijui 20 liishe na limekwisha, tukawa bado asilimia 15.
Bwawa la maji tayari huko, bwawa la umeme maji yamesha tayari, bado asilimia kama ngapi liishe. Mabarabara ya Dar es Salaam Tanzania yanajengwa. Bado Rais Samia akasema kuanzia kidato cha 4 mpaka cha 6 bure watu wasome. Kwa baada ya miaka 3, 4, miaka 10 Tanzania itakuwa uwezo ukapita nyumba mbili kutakuwa na mtoto mwenye form 6. Uwezo ukapita familia moja ya pili lazima uwe mtu mwenye form 6. Uwezo ukakutana na watu watano barabarani lazima wanne watakuwa na form 6. Kwa hiyo Mtanzania atakuwa na uwezo wa kujiajiri na kwenda kokote anakotaka, na atakuwa na uwezo wa kuendesha maisha yake, sio kama zamani. Zamani ilikuwa pakiwa nyumba kuna mtoto wa form 4, mtaa mzima unamuogopa ule mtoto kwamba kuna msomi hapo form 4 huyo, la 12 huyo. Lakini sasa hivi hakuna hicho kitu. Kuonekana Tanzania viongozi wanafanya mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Bado Rais Samia Suluhu ametoa uhuru wa vyombo vya habari. Amekuja na staili moja nzuri sana. Ametoa uhuru wa vyombo vya habari na watu kusema. Na nataka nikwambieni Watanzania wenzangu ili mjue kwamba kwa kweli nasema kwa dhati kutoka ndani ya moyo. Sizungumzi mimi kisiasa wala kijinga. Wala sizungumzi kipuzi. Ndugu zangu wa Tanzania, siku CCM itakuja kuondoka madarakani, wallahi hiki ni kiapo kikubwa sana kwa Muislamu. Wabillahi watallahi, tutakuja kuikumbuka serikali hii. Mimi si kada, lakini naeleza ukweli. Kama vile watu tunasema Wakristo wamejenga, wana vyuo vikuu, wanajitahidi, lazima na huku tuseme ukweli. Lazima tuseme ukweli. Naomba chifu. Lazima tuseme ukweli. Hivi hali tuliyochukulia nchi yetu wakati ule wa mkoloni na hali ya sasa unaweza kulinganisha? Unaweza kulinganisha Tanzania? Tanzania tuna bunge, ukiliangalia uzuri wake linaweza kuwa la pili au la tatu duniani. Yaani ndio ukweli. Lakini ya mambo yangekuwa kwa wenzetu ingekuwa tuna kila siku tunatamani ya vya wenzetu. Afu hatuna tabia kusifia vya kwetu. Sasa hivi Tanzania mtu akifa basi ni mpango wa Mungu tu. Upande wa swala la afya. Ukienda Muhimbili kuna vitengo vya hatari. Hebu iangalia kama ile Jakaya Kikwete, hospitali ya moyo. Waislamu, Watanzania wenzangu, hata hatutaki kuisifu serikali yetu. Kitengo kile watu wanatoka Kongo. Siku moja nimepanda na Wakomoro zaidi ya 20, wallahi wote wanakuja kutibiwa hapa macho. Watu hawaoni, wengine wanasema tumetibiwa Tanzania tumepona Muhimbili. Macho. Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo, Zambia, Malawi, kwa asilimia kubwa wanakuja kutibiwa hapa Tanzania, hospitali ya Jakaya Kikwete. Wenye matatizo ya moyo wote hawaendi India, wanakuja pale. Hivi neema hii ingekuwa kwa wenzetu, singekuwa ndio ingekuwa wimbo wa taifa. Lakini iko Tanzania watu wamekaa kimya tu, wala wasemei mema hayo. Acha hili Watanzania wenzangu, acha hili. Hivi kwa mfumuko wa, unajua watu wengine hawatembea hawajui maskini. Mtu anakuambia hapa chakula bei ghali sana. Ndugu zangu wa Tanzania, mtu asiwadanganyi. Mimi nilikuwa Kenya kama miezi mitatu iliyopita, nimekwenda Nairobi. Nimekaa pale Nairobi. Tena kwa bahati nzuri nilishindwa hata kukaa hoteli. Ilibidi nikachukua apartment pale Kilimani pale. Unapita Ikulu mbele kidogo pale Kilimani. Nimekaa pale. Apartment niliyochukua nilikuwa nalipa kwa siku shilingi za Kenya, nimekaa kama siku 4, ni shilingi 10,000 ya Kenya. Apartment hiyo nilikuwa nalipa shilingi 10,000 Kenya money. Nimekaa siku 5, siku 3. Kilo ya sembe Kenya, kilo ya sembe, kilo moja ya sembe ni shilingi 200. Shilingi 200 ukiichange kwa Tanzania ni shilingi 4,000. Mungu atuepushe tusifike huko. Watanzania tujafikia mambo haya. Mafuta ya petroli Kenya, petroli Kenya ni shilingi 180, ambayo ni karibuni shilingi 3,000 au 4,000 ya Tanzania. Hapa si shilingi 3,100, 3,000 sijui na ngapi. Angalieni.
Wakenya wengi wengi petroli wanakuja kujaza hapa boda, wanaotoka na mabasi na wanaotoka na magari hawachukui mafuta kule, wanakuja hapo boda. Kama wa Mombasa wanakuja Ololo mpaka Lungalunga ndio wananyonya. Kama ni wale kule wanapita Holili. Kwa hiyo tusiwadanganye Watanzania kwamba Samia hafanyi kazi, anafanya. Na Watanzania haya maneno semeni, watu wajue, tuache kuwapaka watu matope wakati wale watu ni wasafi. Wakati wale watu ni wasafi. Kwa nimependa leo nilisema hili ndugu zangu kwa nia nzuri tu kwamba Rais Samia Suluhu Hassan wallahi anatakiwa kuombewa dua misikitini, makanisani, kwenye makundi ya watu, vyuo vikuu. Huyu mama kazi anafanya. Na tukubali kwamba rais ni mmoja ndani ya nchi, hawawezi kuwa marais 10. Hawa Chadema si haba. Chadema walifungwa na wakapigwa faini. Mbowe alitoka amenyoa kipara cha wembe ngwa. Mbowe alitoka amenyoa kipara cha wembe ngwa. Lakini Samia alipopata urais tu akasema hapana, warudisheni pesa yao. Wamerudishiwa. Kuna watu akaunti zilifungwa, wape. Kina Rugemalira walikuwa jela, watoe. Kina Setu walikuwa jela, watoe. Uamsho walikuwa jela, watoe. Mashehe Ukubaro walikuwa jela, watoe. Na sio mashehe tu, ukisema mtu anasema sio Waislamu wenza. Hapana, msidanganywe ndugu zanguni, msidanganywe. Samia afanyi kazi kwa ajili ya dini ya mtu au kutetea dini, anafanya kazi kwa kulinda heshima ya nchi. Na sifa ya kiongozi ni yule anayesamehe watu. Samia Suluhu Hassan anasamehe watu. Sifa ya Rais Samia, anasamehe watu. Na ndio maana umeona watu wanatembea wanakotaka, wanakwenda wanakotaka. Na wasaidizi wake wanafanya kazi usiku na mchana. Tumeona. Sasa kuna watu wengine, juzi hapa ametoa matamko mazuri rais. Anasema umeme usikatike. Ni kweli. Sasa kwa nini tusimsupport rais? Kwa nini tusimtie moyo? Sasa yale mambo ya kuwa hata Mtanzania huku chini kabisa pesa amepata, ameenda amenywea pombe, ameenda amezini, ameenda kufanya mambo ya ovyo, akikaa sasa Rais Samia bwana hatuone anachofanya. Huwezi kuona anachofanya. Huwezi kuona anachofanya. Huu ni ukweli, huwezi kuona anachofanya. Maisha ukitaka kufanikisha katika dunia, kwanza ni kuidhiki nafsi yako. Kuidhiki nafsi yako. Mimi kila nikipiga jicho sioni kama wapinzani, kuna mpinzani hata mmoja anaweza kafiti kuwa rais. Mimi mawazo yangu naomba yaheshimike. Sasa leo kina Willibrod Peter Slaa na wapinzani wote kina Tundu Lissu, kina nani, hawana cha kusema. Tundu Lissu alirudi nchini kuja kuzungumzia bandari. Sasa mimi nikaona huyu mtu kweli kweli ndio siasa kweli. Tatizo tunachukua wanaharakati tunasema wanasiasa. Sasa na mimi niwashukuru Watanzania wote wamekuwa na akili nyingi sana za kufikiri. Amesema kuhusu bandari, mama kimya mpaka amechoka mwenyewe kaondoka. Haya, kipi kilichofanyika sasa? Bandari ile pale ipo, mizigo inaendelea kushushwa. Kipi kimebadilika? Rais wa watu maskini ya Mungu kwenda kumwaziri hivyo. Na nakuangalieni tu, wala hana shida na wewe. Mama anachapa kazi, tuchapa kazi mama, tuko pamoja. Na wallahi wa billahi wa tallahi, na kwa pieni katika marais watakaoshinda kwa kishindo, kama Rais Samia Suluhu Hassan atachukua fomu, huyu mama atashinda kwa kishindo. Mimi nilikuwa vijijini huko Tabora, huko vijijini kabisa huko. Upiti nyumba 2, nyumba 5, nyumba 4 zote zinamkubali Samia. Zote zinamkubali Samia Suluhu Hassan. Zote zinamkubali. Wake kwa waume, watoto kwa wazee. Watu wanashukuru. Leo wakulima hawa hawajawahi kupata pesa kama waliopata mwaka huu na mwaka jana. Wanasema Rais Samia ameturuhusu tukauze chakula popote. Leo watu matajiri. Gunia la mahindi nimekuta Tabora shilingi 125,000 mpaka 30. Mkulima ana gunia 20 ndani na gunia 15. Watu wananunua msauzi wanapiga bati. Msauzi wanapiga bati. Sasa hivi nyinyi mnafikiri kazi ya rais ni kugawa pesa? Kazi ya rais ni kuwatumikia watu.
Kazi ya rais ni kuwatumikia wananchi wake. Kwa hiyo mtu anayesema maneno hayo labda ni kutokujua na kutokuelewa. Uhuru wa kusema, sisi wa Tanzania, hasa sisi tunaosafiri, kwa kweli tushukuru sana. Tanzania yetu ni nchi nzuri. Na ndio mnaona watu wengi wanakuja kuishi hapa. Tanzania ni nchi, mtu asiwadanganye, ni nchi wa Tanzania. Ni nchi. South Africa juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja. Ananiambia, Mwaipopo, Watanzania wengi hamtembei. Njooni muone South Africa. Umeme ukikaa sana masaa 4 ya 5 wanakata. Mawili matatu wanakata. Anasema kumekuwa na shida ya umeme si ya kawaida. Nikamwambia mwenzangu, haya na hiyo ndio ni CCM ndio imeenda kukata umeme huko. Au serikali ya Samia ndio imeenda kukata umeme huko. Nenda Kenya hapo Mombasa paka Nairobi kuona maisha yalivyokuwa magumu. Maisha ni magumu, ni magumu, ni magumu, ni magumu. Tanzania leo unaweza kukaa kwenye kahawa, mtu anakununulia kahawa umjui akujui. Nenda Kenya hapo kuone, hata kukupa kikombe cha maji mtu akupi. Akupi. Nenda Uganda kuone. Maisha ni magumu kabisa kabisa. Na mimi niwaombe wa Tanzania, anzeni kutembea ili muige na muone dunia inavyokwenda. Acheni kudanganywa na wanasiasa wanaotaka wapate kupitia migongo yetu na migongo yenu. Achaneni nao. Hawa wanasiasa hawa muangalie sana. Nataka nikupeni mfano. Wakati wa 2000 na ngapi ile kwenye uchaguzi mkuu, Kikwete anaondoka na kuja John Pombe Magufuli, watu waliungana wakatengeneza kitu kinaitwa Ukawa. Na kukumbushani ili mjue kwamba mnao support baadhi ya watu ni watu gani mnawatengenezea wao. Kina Mtulia, kina nani hao? Wamekaa bungeni baadaye wakasema sisi tunajiuzuru, tunaunga mkono Juhudi, wakarudi CCM. Ala. Sasa kumbe nyinyi wabunge ambao ndio viongozi tulikuchagueni mkarudi CCM. Sisi na wao tunarudi kwa CCM tukaunga Juhudi mkono. Kumbe mmekubali wazi kwamba katika upinzani hamna kitu. Sasa bado tena mnakuja kutushawishi tuunge mkono upinzani. Hamuoni kwamba wapinzani wana matatizo? Hivi hata Yesu angekuwa mbabaishaji hivyo nani angemwamini? Zungumzeni ukweli. Au kwa Waislamu Mtume Muhammad angelikuwa mbabaishaji, leo yuko Muislamu, kesho anakutwa kwenye Uyahudi, kesho kutwa anakutwa kanisani, wiki ijayo anakutwa anasali Sabato. Hivi nani angemwamini Muhammad ni mtume? Watu wangesema huyu afutamane tu muongo. Au Yesu ungemkuta asubuhi yuko huku, kesho yuko huku. Kesho hivi nani angemwamini Yesu? Au Wakristo wangemwamini ndio nabii kwa kweli? Hata mitume waliaminiwa kwa sababu ya misimamo yao. Sasa nawashangaa watu ambao bado wako Chadema, hey Chadema, hey Chadema. Sasa Chadema ina msimamo gani? Watu wake ndio wanatuyumbisha, wamewayumbisha watu, watu wamekufa kwa ajili ya Chadema. Watu wamepoteza maisha nchi kwa ajili ya Kafu, wallahi bilahi. Watu wamefilisika kwa ajili ya Kafu. Leo Kafu imefikia Seif Sharifu Hamadi, marehemu, Mungu amrehemu kwa aliko maskini, maiti haisemi vibaya, na mzungumza tu kwa mema baba yangu. Mungu amfanyie wepesi kaburini kwake. Aliyokosea katika ubinadamu Mungu amsamehe. Aliyoyapatia Mungu amfanyie kaburi lake kwa miongoni mwa bustani ya peponi. Ametangulia mbele ya haki mzee huyu. Na Profesa Haruna Lipumba leo amefariki Seif au asemi na Lipumba. Na huyu Lipumba na wenzake wote watu wa Kafu, Chadema walikuwa wakituambia CCM hawafai. Lakini wao wao tena wakati wa nyuma kina Willibrod Slaa wakarudi CCM. Hivyo unaweza ukapewa balozi bila kuwa kada wa CCM. Unaweza ukawa balozi wa kuiwakilisha Tanzania wakati wewe ukiwa Chadema au huna chama. Kwanza ni sharti uwe mwanachama, unakiamini chama kilichotoa rais, baadaye unamwamini rais, unaiamini na serikali yake. Ndio rais anakupa dhamana ya kwenda kuiwakilisha Tanzania nchi ya nje. Kwa hiyo ni wazi kwamba Willibrod Slaa alishaiamini CCM na ni CCM. Ila tu mimi namshangaa yule mzee, sijui kichwa chake kina matatizo, sijui mimi hata simuelewagi. Na inawezekana hii ndio ilifanya mpaka akashindwa upadri. Kwa sababu padri ni kiongozi mwenye heshima, anayeheshimika, anajiheshimu, anakuwa ni mtu mwenye msimamo. Sasa Slaa alishindwa kwa sababu ana ndimi mbili au tatu mtu mmoja. Nilimsikia ndugu yangu mmoja yule mbunge mmoja sijui wapi, sijui Wandu, sijui nani yule, alikimbilia naye Canada. Yaani kila mfano Canada. Kila mfano Sweden. Kila mfano mimi bwana, mbona mshamba huyu? Hivi kwa akili ya kawaida unaweza kulinganisha Tanzania na Sweden au na Canada?
Unaweza ukazinganisha hizi nchi? Hii ni Afrika, ilinganishe na Afrika nyingine. Ilinganishe na Kenya, ilinganishe na Burundi, ilinganishe na Kongo, ilinganishe na Zambia, ilinganishe na... Hii ndio ni Afrika. Hivi kuna nchi gani Afrika yenye maisha? Tumetembea bwana, msione wa shamba kwa kuwa ni mashehe. Tumetembea Afrika tunaijua wallahi. Leo nenda Nigeria na mafuta yao na ni Afrika ile. Kuna watu wanalala ndani ya maji. Wamechimbia miti kwenye maji namna hii, wamejenga majumba ya marefu, wamepanga kule miti, wakaweka juu manyasi, ndio wanakaa huko watu. Hakuna eneo mtu kashindwa kujenga nchi kavu. Kashindwa. Akitaka kujisaidia anashuka, anajishusha mzigo chini. Nigeria hapa na wana mafuta. Waafrika. Ni Waafrika. Hawana kitu. Wamechoka kama nini Nigeria. Utalinganisha na Tanzania. Kwa ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, mtu anayekuwa anapiga propaganda za uongo katika nchi hii, mwogopeni sana kama ugonjwa wa ukoma. Wallahi wa billahi, uzalendo ndiyo dini. Kama huna uzalendo wa nchi yako, hata dini yako ina mashaka. Uzalendo ndiyo dini. Kwa sisi Waislamu, ukiwa mzalendo wewe ni mcha Mungu. Huwezi kuuza nchi yako, huwezi kusaliti viongozi wako. Ndio maana mnaona nchi za Kiarabu, Waarabu wanaamua kufia nchi yao. Ule uzalendo na ndiyo dini. Kulinda heshima ya nchi yako na heshima ya viongozi wako ndiyo sehemu ya dini. Uwezo huko kama zuzu tu kila siku kujadili viongozi wako kwamba wale viongozi hawafai hawa. Anayefaa nani sasa? Tuletee anayefaa. Kama huyu hafai, tuletee anayefaa. Tumeona Saddam hapa. Walimwambia toka, Waarabu wakamwambia mimi nitafia hapa, hii nchi yangu. Tumeona Gaddafi hapa. Ondoka, akasema nitafia hapa. Uzalendo ule ndio dini. Sasa Watanzania tujifunze uzalendo, tuwe wazalendo kwenye nchi yetu. Tuondoe yale mambo ya udini kwenye mambo ya nchi. Tuwe watu wote kitu kimoja, Waislamu, Wakristo, Wapagani. Tuko kwenye nchi, hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Ila tukiwa kwenye mambo ya imani, mimi niache niende msikitini kwangu, wewe nenda kanisani, unaabudu nisichokiabudu, na wala wewe mimi sitoabudu unachokiabudu. Huu ndio ukweli. Lakini kwenye masuala ya nchi lazima tuwe kitu kimoja. Tusikubali kugawiwa na wanasiasa. Tusiwakubali kabisa. Tuwe na roho za kushukuru. Hebu wewe fikiria leo hii mtu anatoka Mwanza. Mwanza anatoka filimbi inapigwa mpie, anatoka labda Musoma, boda pale ya Kenya na Tanzania, anatoka Musoma huko. Na basi huu mpaka Mwanza, Shinyanga, Singida, anainuka huyo Singida mpaka Morogoro, Morogoro Pwani, Dar es Salaam, Dar es Salaam anaweza akanyosha mpaka Lindi na Mtwara bila kukanyaga tope. Hakanyagi tope, ni lami tupu. Hivi hiyo ni kilomita ngapi? Zaidi kilomita 1000. Unatembea kwenye lami tu. Unasema serikali haijafanya kazi? Kweli? Serikali haijafanya kazi? Juzi nilikuwa naongea na daktari mmoja bingwa wa macho. Nimeenda hospitalini kwake. Tena Mswahili mwenzangu. Bingwa wa macho. Bingwa wa macho. Anakuambia macho yakishindikana hapa hata India usiende, usipoteze muda. Watu wengi wamekuja hapo, wameenda India, wamerudi tena hapa. Anaambia bwana Mwaipopo, miaka kama 20 nyuma au 10, 20 nyuma, akia Mungu. Anaambia madaktari bingwa wa macho walikuwa wafiki hata watano nchi. Madaktari bingwa wa kansa ameniambia sijui walikuwa watatu. Ocean Road sijui na Mwanza pale Bugando na Muhimbili. Walikuwa kama watatu tu. Anasema leo hii tuna madaktari bingwa zaidi ya 20 wa macho. Zaidi ya 20, zaidi karibuni 50 wa macho. Wamesomeshwa na nani? Sina serikali hii. Na yeye anambia yeye ni lecturer yuko hapo Muhimbili. Ni daktari anatibu na anaenda kufundisha kutrain madaktari wengine. Sasa utasema serikali haikufanya kitu. Kwa Tanzania, nimalize na kusema siku moja nilimsikia rais wa Kenya wakati alikuwa Uhuru Kenyatta alikuja Mombasa pale, akawa anazungumza kuhusu alivyotengeneza stima kule wanaita stima, yani umeme. Amewatengenezea flyover moja. Akasema anajenga na reli ya umeme Mombasa Nairobi, reli ya mwendo kasi Mombasa Nairobi, na ninakwenda kujenga bandari ya Lamu. Mzee mmoja wa pale wa Kiswahili akasimama akamwambia, bwana, Unatuambia unajenga nini? Hayo mambo yote ni upuuzi, ulichelewa wapi? Hii yote ni haki yetu sisi, sio wema. Hiyo ni haki yetu. La. Rais alinyongea akamwambia mzee, ni kweli haki yenu sikatai, lakini huwezi kunishukuru hata kwa kukupa hiyo haki yako. Marais wangapi wamepita hiyo haki walikupa? Sasa mimi nimekuja kukupa hiyo haki yako. Unaniambia hata asante kwa kunipa haki. Nilikuwa na uwezo wa kutokufanya haya, lakini mimi kuwa rais, hata nisipoyafanya utanifanya nini? Nikaona mzee amekosea sana. Ni kweli. Sasa hata kushukuru kwa ile haki unayopewa. Rais Hussein Mwinyi, iangalia anavyoijenga Zanzibar. Nenda Zanzibar ukaone. Nenda ukaone Zanzibar anavyoibadilisha Zanzibar. Kubali. Na baada ya miaka 10 Dar es Salaam mtu yote akifika sio hii, itakuwa sawa na Ulaya. Kwa nini tusikubali? Sawa, ni haki yetu kufanya marais, lakini tusimshukuru hata Samia, asante mama kwa kututendea haki na kuwa mwadilifu. Mtu mwingine nilimsikia anasema, oh, mawazo ya kitoto. Nimemwona mtoto rais yuko Uganda, atuambie yeye ni nani? Allah. Maneno ya husuda na kufilisika hayo. Wewe mbona mke wako yuko Ulaya umemwacha Ubelgiji na watoto wako? Yeye ni nani yule mke wako kule? Au watoto wako ni kina nani? Mbona wako Ulaya? Wanakula kuku kwa mgongo wako. Unawaambia wewe ni mkimbizi. Wamepatia maisha kwa kupigwa kwa risasi. Wao wamepona. Wewe mbona uwaulize mimi useme wakuulize wewe ni nani? Hivi kwa unajua kuna husuda zingine hazina hata maana. Hivi kwa akili ya kawaida mimi niwe rais mtoto wangu avae jinsi ya shilingi 3000. Mimi niwe rais mtoto wangu apande vinti. Kweli? Hapana, Tanzania tuwe na akili basi sasa kujinani. Acha rais, niwe mbunge mtoto wangu hawezi kuvaa jinsi ya shilingi 30,000 5,000. Haiwezekani. Kuna nafasi ukishafikia lazima familia, sio mtoto, hata ndugu lazima wabadilike. Hata kuna kiwango cha pesa ukifikia, lazima jamaa zako, ndugu zako waliokuzunguka waone kweli ndugu yetu alisoma, tunakula matunda ya ndugu yetu, tunakula pesa za ndugu yetu. Yaani mimi ni rais au ni tajiri, watoto wangu wale utumbo wa ng'ombe nyumbani? Kweli ndio akili hiyo? Wale utumbo, alafu akishakula utumbo unamwambia semeni asante. Utumbo sio kitoweo bwana. Kwa kujadili eti mtoto wa Rais Samia kavaa hiki ni ushamba tu. Mwache ale, mwache avae. Mtoto wa rais lazima awe na maisha ya gharama. Lazima apande Lexus, apande Range. Ni haki yake. Haki yake ya msingi kabisa. Ni roho mbaya za Kiafrika. Roho mbaya za Kiafrika. Mbona nyinyi wenye viti vya vyama vya upinzani mnatembea kwenye maviete? Mbona wafuasi wenu wanasaga miguu tu chini na mnawachangisha na pesa? Mbona wao hawasemi? Kwani hizo ni za kwenu, si za kwao? Na wao waseme jamani, haiwezekani. Mwenyekiti wa chama Mbowe, makamu mwenyekiti Tundu Lissu, katibu mkuu Mnyika, mnapanda gari la kifahari kila siku, mnapanda nyinyi gari na sisi leo tupande. Mbona wao wasemi hivyo? Watoto wenu ni maofisa wanasoma mashule ya gharama, mbona wao hawasemi wapinzani tusome na sisi shule? Ila wakifanya watu wa serikali nongwa. Acheni hizo nyinyi ushamba, maisha ushamba hayo. Kwanza ni ushamba tu. Kumuona mtu anamjadili rais kwa neema anazopata za kula, kuvaa na familia yake ni ushamba tu. Ushamba ni roho za umaskini zilizojaa ushamba. La kuomba Mungu, Mungu tujalie, mpe afya njema rais wetu Samia Suluhu na baraza lake la mawaziri na makamu wa rais Mzee Mpango, waziri mkuu, makamu naibu waziri mkuu na baraza la mawaziri, wakuu wa wilaya, wa mikoa, wakurugenzi, ili wafanye kazi tupate mkao wa kula. Serikali ikitengemaa ikiwa nzuri na sisi tunafaidika. Serikali ikiharibikiwa na sisi tunaharibikiwa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Channel ya Sheikh Mwaipopo TV ni channel bora kabisa, kazi yake ni kuelimisha na kusaidia watu. Bye bye.